Tunaendelea na kipindi hiki maalum cha Sabasaba na PPR, ikiwa hiki ni kipindi maalum cha ziara ya Waziri wa Kazi Mheshimiwa Jenista Mhagama kutembelea mifuko ya hifadhi za jamii, hali kadhalika mfuko huu wa fidia kwa wafanyakazi. Hapa tuko nje ya banda la WCF ambao ni mfuko wa fidia kwa wafanyakazi, na kiukweli banda hili ni moja ya mabanda mazuri sana yaliyopendeza kwenye maonyesho haya. Hebu tuwaingize hapo ndani muweze kuona kuna nini ndani ya hili banda, lakini tutamsikiliza pia mkurugenzi mkuu wa WCF, halikadhalika Mheshimiwa Waziri ana ujumbe gani kwa Watanzania kuhusiana na WCF. Karibuni. Sasa mpenzi mtazamaji, ndio tumeingia ndani ya banda lenyewe la mfuko huu wa fidia kwa wafanyakazi WCF, na mbele yangu hapa tuna mkurugenzi mkuu wa WCF Dr. John Mduma. Labda Mheshimiwa Dr. Mduma, tueleze kidogo tu kwanza kuhusiana na hali ya mfuko wa WCF na ushiriki wenu kwenye maonyesho ya Sabasaba, haswa kwa kuzingatia kauli mbiu inaendana vipi na mfuko wa WCF. Karibu.
Mfuko uko vizuri na unaendana na dhima hii ya maonyesho ya Sabasaba mwaka huu, kwa kuwa mwaka huu tumefanya maboresho ya kiwango ambacho kilikuwa kinatozwa na mfuko kwa sekta binafsi kutoka 1% mpaka 0.6%, na hii inawaachia wawekezaji hawa hela ya kutosha katika kuendesha shughuli zao za kila siku. Lakini la nyongeza ni kwamba mfuko umeautomate huduma zake kwa kiwango kikubwa sana, 85% hivi zote ziko automated. Kwa hiyo waajiri wote hawana sababu ya kuja kuonana na mfuko ana kwa ana, wanaweza wakapata huduma zetu online, isipokuwa tu pale watakapokuwa wana shida ambayo labda wanashindwa kuitatua kupitia mifumo yetu ya TEHAMA. Wadau wetu wakubwa ni waajiri, na ninazidi kuwasisitiza kwamba waendelee kutoa michango yao kwa wakati, na wale wapya ambao wanastahili kusajili uajiri wao katika mfuko basi waendelee kufanya hivyo bila kusita.
Mojawapo ya jukumu la mfuko ni kufanya promotion ya prevention ya magonjwa, vifo na ajali zitokanazo na kazi. Kwa hiyo tuna shughuli mbalimbali tunazozifanya, lakini mojawapo ni kufundisha waajiri, kutoa elimu za jinsi ya kujikinga na vihatarishi vilivyopo maeneo ya kazi. Kwa hii tu ni mojawapo ya jinsi ambavyo waajiri wanaweza wakawalinda wafanyakazi wao kwenye maeneo ya kazi kwa kuprovide ama kuwapatia vikingia ajali kama tunavyoona kwenye mfano huu.
Asante.
Tunaenda sehemu nyingine. Hapa mheshimiwa, tuna Dr. Brian.
Ndio.
Daktari ana maelezo namna gani
Kwa mteja wetu eh.
Mteja wetu moja kwa
Karibu sana.
Asante sana.
ambaye ni mwajiri?
Umeanza kupata hapa maelezo eh?
Nimepata maelezo na ndio natoka Bakhresa Group of Company.
Nawe ni mwajiri? Unatoka Bakhresa. Aha. Kwa hiyo angalau unapata leo elimu ya kutosha.
Na bado nilikuwa naendelea kumuuliza kwa sababu nilitaka kujua, sababu hii inaonekana ni kwamba mtu anapopoteza kiungo, lakini mfano kama kaumia lakini hakupoteza hakikutoka, lakini amebaki na maumivu, wanafanyaje? Lakini la pili, wanalipaje kwa viungo tofauti ikiwa hali ni hiyo? Leo ni hapa, labda ni kwenye shavu.
Shafu.
Ndio nilikuwa nataka maelezo labda.
Kwa ufupi dokta, alafu tutakuacha na mteja wako.
kabisa. Kwa ufupi ni kwamba tunachokifanya tuna mitaala
Kama kiungo hakijatoka lakini kiliumia, labda sema mtu alivunjika kidole kwenye asilimia, akivunjika labda 2% kimevunjika lakini hakikutoka, ila amewekwa vyuma, amefanywa nini, inakuwaje sasa?
kabisa. Eh, eh, yeah. Nashukuru sana. Tunachokifanya baada ya matibabu yetu kukamilika, amepona, tunaangalia je, ulemavu uliobaki ni upi, na tunatumia njia tofauti ndani ya mitaala ambayo tumeitengeneza kutokana kimataifa. Naona kama mfano hii inaitwa goniometer set. Tunaweza kuangalia uwezo wa kidole kujikunja, kujinyoosha.
Na kunyosha.
Tunaangalia je, kuna ganzi, hamna ganzi. Yote hiyo kutokana na mitaala yetu inaonyesha ni asilimia ngapi ya ulemavu kutokana na kile kiungo. Maana inaweza kuwa tofauti kidogo na hiki na hiki, lakini tutajua pale pale ni asilimia ngapi kutokana na kwa kiungo kina shida. Baada ya hapo tutaenda kukiconvert, kuna umri wa mfanyakazi, ile kazi yake, tunapata asilimia ulemavu ya yule mtu kutokana na alivyokuwa ameumia kabisa.
Na anaanza kulipwa hapo hapo, anaanza kulipwa.
Analipa pale pale. Once akishamaliza matibabu na tupata tathmini hapo hapo analipa.
Basi tukuache na
Kwa hilo ni swali ambalo nataka nikuuliza nalo, lipo hapo hapo ama inakuwaje?
Hapana, inatakiwa alipwe. Kama wakishagundua kwamba ule ni ulemavu wa kudumu, lazima aendelee kulipwa tu. Na atakuwa analipwa na mfuko na wala sio mwajiri.
Sawa.
Basi tukuache na mteja wako. Hali yako? Unatokea wapi?
Nini?
Nilitaka kuja kujua la kwanza nataka nijue kwamba kwa mfano sasa hivi wanavyonilipa, wanavyoniingizia kwenye akaunti yangu mimi, kiasi ambacho wananiwekea sasa hivi. Sasa ikitokea labda maisha ya kadri ninavyozidi kwenda huwa kuna badiliko ya mfumuko wa bei ya maisha na nini, yani gharama ya maisha kupanda. Ina maana itabaki hivi hivi maisha yangu yote, au ikitokea labda serikali imeongeza mishahara na mimi nitaongezewa? Ndo nilikuwa naongea na daktari
Aha, ndio unapewa hayo maelezo. Lakini umeanza kulipwa mafao yako ya fidia toka lini?
mwaka jana.
Umepata shida yoyote kwenye kulipwa fidia?
Hapana, hapana,
Na uliumia kazini?
niliumia kazini.
Ulikuwa unafanya kazi gani? Au ulikuwa dereva wa nini?
Ndio mama, magari makubwa, malori, ndio.
Magari makubwa. Ulipata ajali na sasa hivi huwezi kufanya kazi tena.
Bado ilikuwa sijaanza, bado ilikuwa bado sijakaa sawa.
Mfuko umeendelea kukulipa kila siku, kila mwezi wanakulipa, wanakuingizia mwenyewe, wanaingiza fedha kwenye akaunti yako,
Kila mwezi wanaingiza na wanaingiza kwenye akaunti moja kwa moja. Ndio mama, ndio mama,
Tunachokisema hapa mkurugenzi, nadhani tuendelee kujitahidi kwa sababu huu mfuko una faida kubwa na una faida kwenye kijamii, lakini kiuchumi kwenye taifa. Sasa huyu alikuwa ni dereva wa magari makubwa, na tumekuwa tukipata historia ya ajali nyingi zimekuwa zikitokea kwenye highway huko. Sasa kama hatuna mahali ambapo tunaweza kuwa na mfuko wa kufidia hawa wafanyakazi, nadhani tunapoteza nguvu kazi ya taifa. Lakini kwenye jamii, familia yake sasa hivi ingekuwa inahangaika. Mwajiri asingeweza kuendelea kumlipa kitu chochote, familia ingeendelea kumtegemea, lakini asingekuwa na mahali popote ambapo angetegemea na yeye paweze kumtegemeza. Kwa hiyo faida ya huu mfuko ni kubwa. Ukiangalia sheria ya mwaka 1949 jinsi ni sheria ambayo ilitungwa toka wakati wa ukoloni mpaka tumepata uhuru, haikuwa na aina ya mafao na fidia ambayo inafanyika kwa sasa hivi. Kwa hiyo kuna faida kubwa sana ya kuwa na huu mfuko, na kama tunavyoona, na mimi niendelee tu kuwapongeza kwamba mfuko unaendelea kukua, unakuwa sana, kwa sababu tulipoanza 2016 tulikuwa na bilioni kama 65.7, lakini sasa hivi tumefika bilioni 438.
Nashukuru sana. Tuko vizuri mheshimiwa.
Tuko vizuri, tunakwenda vizuri. Lakini na kwenye mafao unajua tulitoka kwenye bilioni 1.5 na sasa hivi tunalipa karibu bilioni 20, tumeshalipa 27.
27.
Sasa tunaposema tumelipa bilioni 27, hatufurahii kwamba tumelipa hela nyingi kwa wagonjwa. Tunasema tutaendelea kuwahimiza wenzetu wa OSHA, kwa sababu OSHA kazi yao ni kulinda wafanyakazi wasiumie kazini. Sisi pamoja na huu mfuko kuwepo, lengo letu ni kwamba wale wanaoshindikanika kulindwa basi wasipate shida ya kupata mafao yao kama anavyosema ndugu yetu hapa. Kwa hiyo wanaoumia kazini wote, kwa vigezo na sheria inavyosema, ni lazima ifike mahali serikali kupitia huu mfuko iweze kuwakompensate, iweze kuwapa pensheni, iweze kufanya zile kazi ambazo zinatofautiana na mifuko ya hifadhi ya jamii. Kwa hiyo kubwa kwenu ni kuendelea kuboresha mifumo, kuhakikisha kwamba wafanyakazi wanautambua mfuko, waajiri wanautambua mfuko. Na sasa hivi tuko kwenye uchumi wa viwanda, na tunasema uchumi wa viwanda, viashiria vingi vya uwepo wa ajali kazini ni pia kwenye sekta ya viwanda. Sekta ya viwanda, sekta ya usafirishaji kama anavyosema. Sasa sekta hizi zote ni fungamanishi, zinakwenda sambamba. Kwa hiyo ni lazima tunaposherehekea maonyesho haya ya biashara Sabasaba, mapinduzi ya viwanda, lakini na sisi tuhakikishe huu mfuko unafanya kazi zake kisheria kama ilivyokusudiwa baada ya kufanya mabadiliko ya sheria ya mwaka 1949. Kwa hiyo nimefurahi baba kusikia hivyo.
mama.
Utapata maelezo yote hapa vizuri, na wewe uwe ni mjumbe wetu.
Sawa sawa mama.
Peleka ujumbe kwa wafanyakazi, lakini na waajiri wengine wasione shida kujiunga na mfuko. Ni faida kwa waajiri, ni faida kwa wafanyakazi pia. Haya, asante.
Shukuru mama.
Asante sana. Tuendelee kushukuru sana uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan, na kama mnavyojua tunaendelea kutathmini siku 100 za uongozi wa rais wetu. Ameonyesha ujasiri wa hali ya juu, ushupavu, lakini kikubwa uelewa wa kutosha kwenye uendeshaji wa serikali, lakini uzalendo wa hali ya juu katika kuhakikisha kwamba anaweka mazingira wezeshi wa Tanzania Kusonga mbele, na ndio maana amekuja na slogan yake kazi iendelee, na kazi inaendelea pia hata kwenye mfuko huu wa fidia kwa wafanyakazi. Mfuko huu unatokana na sheria ya mwaka 1949 ambayo ilikuwa imeweka mifumo ya kufidia wafanyakazi wanapoumia kazini. Sasa unaona sheria yenyewe ilikuwa ni ya muda mrefu sana mpaka baada ya uhuru, lakini tulikuwa na sheria hiyo hiyo. Tunaweza kusema sheria ile kwa kweli ilikuwa haitoi haki inayopatikana katika kuwafidia wafanyakazi. Nakumbuka ilikuwa kama 100,000 tu hivi mfanyakazi anapoumia. Na wafanyakazi waajiri wengi walikuwa wameweka mifumo ya kibima ili kuwafidia wafanyakazi wao wanapoumia kazini. Lakini wakati mwingine ilikuwa inatokea mwajiri akiona mfanyakazi wake ameumia na hajapona kwa muda mrefu, inamchukua muda mrefu. Kuna wengine walikuwa wanalala mbele, watoto wa mjini wanasema wanaingia mitini. Kwa hiyo akiingia mitini, mfanyakazi hana mahali pa kukimbilia. Kwa hiyo tulikuwa na kesi nyingi kwenye mahakama, mahusiano kati ya wafanyakazi na waajiri yalikuwa ni mabaya, lakini masuala ya kijamii na ukuaji wa uchumi vilikuwa havihusianishwi na swala zima la wafanyakazi, na hasa wale ambao walipata ajali na wakapata magonjwa yanayotokana na kazi ama wakaumia kwenye maeneo yao ya kazi. Kwa hiyo mwaka 2015 tulifanya mabadiliko na ndipo tulipoanzisha mfuko wa fidia kwa wafanyakazi pale wanapoumia kazini. Kwa hiyo tofauti yake ya mfuko huu na ile mifuko mingine ya hifadhi ya jamii, huu unashughulika na pensheni na fidia kwa wale ambao kwa kweli kwa mujibu wa sheria, viashiria, vigezo, magonjwa yao ama ajali walizozipata zinatokana kabisa na masuala ya kazi, work related. Ni kazi, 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 kazi. Ndio mfuko huu unaingia kwenye swala zima la kufidia na kutibu na mambo mengine ambayo yametafsiriwa kwenye sheria na kwenye kanuni ambazo zimewekwa. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii kumpongeza mkurugenzi mkuu na management, wameanza kazi yao vizuri na tumeona kwamba mfuko unakuwa. Mwaka 2016 ulikuwa na fedha za Kitanzania kama bilioni 65.7, lakini mpaka kufika mwezi wa kwanza mwaka 2021 mpaka mwezi wa pili wa tatu mfuko tayari ulifika bilioni 438. Kwa hiyo mfuko huu unakuwa. Na malipo kwa wafanyakazi waliokwisha kuumia kazini ama waliopata ajali kazini ama waliopata magonjwa yanayotokana na kazi, mwaka 2016 zilikuwa zimelipwa kama bilioni 1.56 hivi, lakini mpaka sasa hivi zimelipwa bilioni 27. Lakini hatusemi tunafurahia kwamba fedha nyingi zimelipwa, hapana. Tunachokitaka wenzetu wa OSHA. OSHA taasisi yetu mnajua inashughulika na mambo ya afya na usalama mahala pa kazi. Kwa hiyo kadiri OSHA wanavyotusaidia kuwalinda wafanyakazi wasiumie na kupata magonjwa yanayotokana na kazi, mfuko huu hautakuwa na kazi kubwa sana ya kuwafidia wale wafanyakazi wanaotokana na magonjwa ama wanaumia kazini, labda magonjwa yao yanatokana na masuala ya kazi na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo tunaona kwamba sekta hii katika siku hizi 100 imeonyesha inakuwa na inatekeleza wajibu wake vizuri. Tunamshukuru sana Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Lakini liko jambo jingine, ili kuufanya mfuko huu uweze kuwa endelevu, unachangiwa na waajiri wenyewe. Na hiyo ndo tofauti nyingine kati ya mifuko ya hifadhi ya jamii na mfuko huu wa fidia kwa wafanyakazi. Mfuko huu mwenye kunufaika na mfanyakazi ni mwajiri na sio mfanyakazi. Kwa hiyo anayepaswa kuangalia afya na usalama wa mfanyakazi ni mwajiri. Kwa hiyo anayechangia mfuko huu sio mfanyakazi. Kule kwenye hifadhi ya jamii anachangia mfanyakazi na mwajiri, lakini kwenye mfuko huu anachangia mwajiri peke yake. Kwa hiyo mwajiri yeye ndo anapaswa kuchangia. Na waajiri wetu wamegawanywa kwenye makundi mawili. Kuna waajiri ambao wanatokana na private sector, lakini kuna waajiri wanaotokana na public sector. Kwa hiyo wale wa public sector wao wana kiwango chao cha mchango, walikuwa wana kiwango chao cha mchango ambayo ni 0.5, 0.5. Wale wa private sector siku zote toka tumeanzisha mfuko mwaka 2016 umeanza kufanya kazi kwa sheria ya 2015, ilikuwa ni 1% wao ndio wanafanya michango yao kwenye mfuko. Lakini sasa tulichokifanya ndani ya siku hizi 100, Mheshimiwa Rais alisikiliza kilio cha waajiri na hasa private sector. Kwa hiyo na wao mchango wao tumeushusha mpaka 0.6.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa. Pia amesikia kilio cha wafanyabiashara na haya ni maonyesho ya Sabasaba ya biashara. Kwa hiyo tunampongeza Mheshimiwa Rais, amesikia kilio cha private sector, hata ule mchango ambao walikuwa wanauchangia kwenye mfuko wa hifadhi ya jamii tumeushusha. Lakini tunapoushusha hatusemi kwamba tunakosesha haki ya wafanyakazi kulipwa mafao yao wanapoumia kazini. Hapana. Tumefanya utathmini wa mfuko na ripoti ya mtathmini alituambia hata kama private sector wakienda 0.6 mfuko utakuwa endelevu, unaweza ukadumu miaka mingi tu huko mbele. Kwa hiyo hatuna wasiwasi, hatuna shaka kabisa, kwa sababu tunaposema wakati mwingine wafanyakazi wanaweza wakasema hii serikali sasa inapunguza michango private sector. Na ninasema hivyo kwa sababu gani? Tumeangalia viashiria vinaonyesha ajali nyingi kazini zinatoka kwenye private sector zaidi ya public sector. Kwa hiyo tunapowapunguzia sio kwamba tutashindwa, hapana. Utathmini umefanyika, mfuko unaendelea vizuri, kwa hiyo kila kitu kitakwenda vizuri. Tunaye mkurugenzi, tena tumeletewa mkurugenzi mpya, lakini tuna management, kila kitu kiko vizuri kabisa. Kwa hiyo niendelee kutoa wito kwa waajiri wajisajili kwenye mfuko. Mfuko umetengeneza mfumo wa usajili wa kidijitali. Kwa hiyo hakuna haja tena ya kulumbana lumbana kutafuta ofisi ziko wapi. Kidijitali tu online unafanya usajili. Waajiri, mfuko huu una faida kwenu. Wewe mfanyakazi wako akishaumia, akipata magonjwa ama tatizo lolote la kiafya, hushughuliki. Utaendelea na uzalishaji, kama ni kwenye kiwanda, kama ni wapi, kazi yote utamwachia dijii wangu. Huyu ndo atakaye kutunzia mfanyakazi wako mpaka anapona. Kama ni kumlipa pensheni, kama ni mafao ya maumivu, kama ni magonjwa, kazi yote ya taifa, serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan itafanya. Sisi tunataka wewe mwajiri, endelea na uzalishaji, tujenge taifa, tujenge uchumi. Ili mradi tu umejisajili, huyu aendelee na kazi yake. Mambo ya magonjwa mwachie huyu, mambo ya uzalishaji fanya wewe huko. Kwa hiyo naomba sana nitoe wito kwa waajiri, jisajilini kwenye mfuko, lipieni michango. Na sasa hivi michango tumepunguza, hebu lipieni. Lipieni michango, mjisajili, muwalinde wafanyakazi. Lakini msivuruge kazi yenu ya uzalishaji tu kwa sababu wafanyakazi wenu wameumia, wamepata magonjwa yanayotokana na maeneo ya kazi. Lakini niwaombe wafanyakazi pia kushirikiana na waajiri kutoa taarifa. Wakati mwingine mfuko unakuwa hauna taarifa za mgonjwa huko kwenye maeneo ya kazi, mpaka taarifa zinakuja kupatikana muda umepita kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo tushirikiane, twendeni tufanye kazi kwa pamoja. Na wapongeza sana, wapongeze walioandaa maonyesho ya Sabasaba. Hapa tutapata elimu, uelewa, ujuzi na utaalamu kuhusu mfuko wa fidia kwa wafanyakazi. Mkurugenzi, hongereni sana, nawatakia kila la heri.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri. Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri.
Asante sana.
Na kufikia hapa tumefikia mwisho wa kipindi hiki chetu cha leo cha Sabasaba na PPR. Kipindi hiki kinatokea kwenye televisheni 6 hapa nchini zikiongozwa na televisheni ya taifa TBC, ITV, Star TV, Channel 10, Clouds FM na Azam TV. Ili kutokea kwenye kipindi chetu sio lazima mpaka uwe ndani ya Sabasaba. Huko huko uliko, kama una biashara yako, una kitu cha kuonyesha, unapiga tu namba unayoiona hapa, alafu sisi tunakuja tunakurekodi, alafu tunakurusha wakati huu wa Sabasaba. Kwa niaba ya mtangazaji mwenzangu naitwa Pascal Mayalla, asanteni, tukutane tena hapo kesho muda na wakati kama huu kwenye kipindi kingine cha Sabasaba na PPR.
John Chazi.
Asanteni na kwaherini.